Kuliko yote uyalindayo, sehemu ya tatu ama siku ya tatu. Familia ya Mungu, tunawakaribisha katika mfululizo huu wa kujifunza sheria hii aliyotupa Mwenyezi Mungu ya namna ya kulinda mioyo yetu kama sehemu ya wajibu wetu. Neno hili la msingi linatoka kitabu cha Mithali sura ya 4 aya ya 23, na neno linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa namna ya kipekee katika sehemu hii ya tatu tutamtumia mfano wa Ibrahimu katika kuulinda moyo wake kuliko yote ayalindayo, na jinsi ambavyo Abraham alipata kibali na namna ambavyo Ibrahim anaweza kutufundisha kwenye somo hili la ajabu la kulinda moyo. Utagundua kabisa kuwa watu wengi hawajui kuilinda mioyo yao. Mioyo mingi imebaki imefunuliwa, hailindwi. Ni sawasawa na nyumba ambayo milango imebaki wazi. Na kwa sababu hiyo Abrahamu anatufundisha, ni somo la ajabu ambalo lina uhakika linaweza kutupeleka mbele. Kama Mungu anavyosema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ninaomba ufikiri mara tatu, mara saba, mara 10. Anamaanisha nini? Kuliko yote, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima, zimefungwa kwenye mtima wa moyo wa binadamu, kwenye undani wa umimi wa uwewe. Na kwa sababu eneo hilo ni eneo muhimu sana ambalo ni lazima tuliangalie kwa hekima. Somo letu linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 17. Ni tukio la ajabu la Mungu alivyosema na Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende katika mlima ule nitakao kuonyesha, ukamtoe sadaka. Tufahamu ya kuwa Abrahamu alikuwa na huyo mtoto wa kutoka kwenye viuno vyake Isaka, acha Ishmaeli wa yule mama mwingine. Na baada ya kumpata Isaka, baada ya kumsubiri kwa miaka mingi, takriban miaka 25, baadaye Mungu anakuja kwa Ibrahimu. Tukisoma kuanzia Mwanzo 22 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 9, Mungu anasema na Ibrahimu, na baadaye Ibrahimu anamchukua Isaka pamoja na kuni, wanaenda lile eneo, na Isaka anamuuliza baba, kuni zipo, madhabahu zipo, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Na Abrahamu akajibu akamwambia, Bwana atajipatia mwenyewe. Baadaye akamfunga Isaka akamweka juu ya ile madhabahu. Kwenye mstari wa 10 wa Mwanzo 22 aya ya 10 anasema, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ibrahimu akachukua kisu akakiweka kwenye shingo ya Isaka tayari kwa kumchinja. Aliponyanyua kisu, malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akamwambia, Ibrahimu, Ibrahimu. Akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe mwanao kidole Isaka umpendaye, wala usimtende neno hilo. Malaika akamwita tena akamwambia, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee Isaka umpendaye.
Ninaomba tujifunze. Ni kuna mambo machache ambayo ni muhimu sana, na mambo haya yamewatesa watu wengi. Ibrahimu alikuwa na huyu mtoto mmoja tu, Isaka, na Ibrahimu akachukua kisu atekeleze kusudi la Mungu ama kuitii sauti ya Mungu. Na baadaye malaika wa Bwana akamwambia, usimnyoshee, sasa ninajua unamcha Mungu, ikiwa huku nizuilia mwanao wa pekee Isaka umpendaye. Kuna mambo muhimu sana ya kujifunza, hasa kwenye kulinda moyo kuliko yote uyalindayo. Nje ya moyo wako ni umiliki. Nje ya moyo wako unamiliki. Sasa kwa nini Abrahamu aliweza kumtoa Isaka kama sadaka kwa Bwana na akataka kumchinja? Ni kwa sababu moyo wa Ibrahimu ulilindwa. Ibrahimu aliulinda moyo wake, na moyo wake ulikuwa kwa Mungu na sio kwa Isaka. Ndiyo maana Ibrahimu ikawa ni rahisi kuchukua kisu kumfunga Isaka na kutaka kumchinja kwa ajili ya Mungu. Sababu kuu ni moyo wa Ibrahimu ulikuwa kwa Mungu na sio kwa Isaka. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sehemu ya kwanza. Ya pili, kama moyo wa Ibrahimu ungekuwa kwa Isaka, asingeweza kumchinja wala kuchukua kisu na kuweka shingoni. Ibrahimu angekuwa na maswali mengi ya kujiuliza na ambayo kibinadamu isingaliwezekana. Swali ninaomba nilirudishe kwako tunaonisikiliza na kunifuatilia. Kama ingekuwa ni wewe, una huyo mtoto mmoja tu, hauna wa pili, alafu Mungu akaja kwako kwa mithili ya Ibrahimu, je, ingekuwa rahisi wewe kumtoa huyo Isaka ama mtoto wako? Swali, ingekuwa rahisi? Naomba unijibu, ama pale chini kwenye comment niandikie. Mimi ingekuwa rahisi, lakini kabla ya kujibu jifikirie mara 7 mara 10. Moyo wa Ibrahimu haukuwa kwa Isaka, ijapokuwa alikuwa na mtoto huyo mmoja tu. Hakumchukia Isaka, alimpenda. Lakini moyo wa Ibrahimu haukuwa kwa Isaka, bali ulikuwa kwa Mungu. Tukumbuke neno hili la Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 21. Iliko hazina yako ndiko utakako kuwako na moyo wako. Kwa sababu hiyo, moyo wa binadamu unafuata hazina ama kitu chenye thamani ndicho kinachokamata moyo wako. Kwa sababu hiyo, moyo wa Ibrahimu ulikuwa umekamatwa na Mungu zaidi ya Isaka mwanaye wa pekee. Swali langu ni nini kimekamata moyo wako? Na nikasema kama moyo wa Ibrahimu ungekuwa kwa Isaka, Ibrahimu asingaliweza kumtoa yule mtoto, angekuwa na kigugumizi. Vitu Ibrahimu anavyomiliki kama wewe na mimi ni nini? Moyo ni sehemu ya Mungu, ikulu ya Mungu anayokaa Mungu peke yake. Na kwa sababu hiyo, ndani ya moyo wa Ibrahimu aliyekuwako ni Mungu peke yake, siyo Isaka wala Sara mke wake mzee. Aliyekuwa ndani ya moyo wake ni Mungu peke yake. Na kwa sababu hiyo, chochote ambacho Mungu alimwambia Ibrahimu afanye, alifanya. Jaribu hilo kweli lilikuwa ni kubwa. Kibinadamu tungeweza kusema ni ngumu. Nina huyo mmoja, ni ngumu kumtoa. Ni kwa sababu inakuwa ni ngumu kwako, kwa sababu moyo wako umeshikwa na huyo mtu, mtoto ama chochote. Tukumbuke tena, nje ya moyo wako unamiliki aidha mume, watoto, kazi, biashara, viwanja, nafasi, fedha ama chochote ambacho kinakukamata wewe. Kwa sababu hiyo, kama Mungu ndiye anayemiliki moyo wako, utakuwa rahisi kumpa chochote. Sehemu ya tatu ni hivi: hata kile ambacho ulicho nacho kikichukuliwa, kama moyo wako uko kwa the giver, mtoaji ambaye ni Mungu, bado utakuwa na tumaini, na kwa sababu hiyo hutafadhaika. Nirudie, vitu vyote vya thamani tunavyomiliki, hata kama kitachukuliwa, bado moyo wako hautakuuma ikiwa moyo wako uko kwa asili aliyetoa, the giver, ambaye ni Mungu. Hata kama kile ninachokipenda Mungu amekidai na moyo wangu upo kwa Mungu, bado nitakuwa na imani na nitakuwa na tumaini. Kama moyo wangu umekamatwa na kile kitu akikidai Mungu, itakuwa ni vigumu mimi kukubaliana naye ama kumpa. Kwa sababu hiyo, ni muhimu sana ukafanya uchunguzi, upembuzi yakinifu ya moyo wako uko wapi, na moyo wako umekamatwa na vitu gani. Kuna wengi tumekamatwa na vitu pasipo kujua. Moyo wa Ibrahimu ni wa ajabu sana. Haikuwa ngumu kwake. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikamatwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo, hata kile ambacho Mungu alimpa akimwambia akitoe, bado moyo wake unabaki kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni asili na mtoaji wa vitu vyote. Ninaomba sana kwa kila mmoja, jaribu kuchunguza moyo wako. Ukikaa chini ukijiuliza kwa nini unachokifanya, na je, Mungu akidai kitu kwako chochote unaweza kumpa? Ndiyo, hapana? Niandikie kwenye comment hapo chini. Mungu akidai kile kitu ambacho yamkini ndicho ulichonacho kimeshika moyo wako, je, utakuwa tayari kumpa? Ikitokea unasita kumtolea, unasita, sikuzungumzia fedha, ni kitu chochote ambacho kimeshika moyo wako. Ikitokea imekuwa ni vigumu wewe kumpa Mungu, ni kwa sababu moyo wako umeshikwa na vitu, hukuweza kuulinda kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Abakie Mungu peke yake ndani yako. Abakie Mungu peke yake ndani yako. Jichunguze tena. Moyo wako ni kama wa Ibrahimu? Ndiyo, hapana? Moyo wangu ni kama wa Ibrahimu? Ndiyo, hapana? Moyo wako umebeba nini? Umembeba Mungu peke yake? Kwa sababu nje ya moyo wako unamiliki chochote kile, na wengi tunakamatwa hapo, kwa sababu badala ya kureserve, kuacha moyo, kulinda kwa ajili ya Mungu peke yake, watu wengi sana Tumeweka vitu hivyo ndani ya mioyo na sio sahihi. Halinaga mjadala. Moyo wako ni mahali pa Mungu peke yake. Watu wengi tunakuwa na mioyo migumu, kuto kumsikiliza Mungu, kuto kumpa Mungu muda. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeshika moyo wako, na tutaanza kuvieleza kwenye mfululizo wa sehemu ya 4. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana uchunguze moyo wako. Umebebwa na nini? Unabeba vitu gani? Je, ni Mungu peke yake? Na huu ni upendo unaopenda Mungu kuliko vitu vyote na kuliko chochote. Mungu anabakia kuwa wa kwanza. Sio gumu, ni rahisi mno. Inachotegemeana nacho ni moyo wako umebeba nini. Moyo wa Ibrahimu haukuwa kwa Isaka. Moyo wa Ibrahimu ulikuwa kwa Mungu, na akawa tayari kumtoa Isaka mtoto wake anayempenda. Moyo wako uko wapi? Moyo wako umebeba nini? Hamu ya moyo wako ni nini? Tafakari, yaangalie sana. Ukikaa chini, ukijichunguza, ukijitafakari, utaweza kugundua hata kama kanisani tunakwenda, kwenye ibada tunakwenda, tunasema tunampenda Mungu, ukichunguza kutoka kwenye ndani wa mtima wako utaona vitu ambavyo moyo wako umeshika, ama ni Mungu ama ni vitu. Lengo kubwa la sehemu hii ya tatu ni Mungu akupe moyo kama wa Ibrahimu, moyo ambao Mungu ndiye mtawala. Mwisho Mungu akamwita Ibrahimu, wewe ni mcha Mungu. Malaika akamwambia, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, ikiwa huku nizuilia mwanao wa pekee Isaka umpendaye. Moyo wako umebeba nini? Swali, kuna kitu chochote unachoweza kumzuilia Mungu? Fedha, viwanja, vitu unavyomiliki. Kama kuna kitu unaweza ukamwambia Mungu hiki no, niombe vingine, lakini hiki hapana. Ni kwa sababu hicho kitu kimekamata moyo wako. Haikusema tusipende vitu wala tusiwe na vitu, lakini Mungu awe juu ya hivi vyote. Tafakari na chukua hatua. Tumsifu Yesu Kristo.